Sijawahi kuona wanasaidiwa watu wa nyumbani kwako, alafu unakuja nakwambia hivi, Lema na kuelekea anaenda kubweka kama mbwa. Wo, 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 wo. Ndugu zangu waandishi wa habari, nina kila sababu siku ya leo kusimama mbele zenu. Nina jambo na jambo limezua mambo. Jambo limezua mambo. Kwanza kabisa niko hapa ili kumjibu mtu mmoja anaitwa Godbless Lema. Godbless Lema amekuwa ni muongo kwa Watanzania. Kuna mambo machache amekuwa akijivunia, yeye ni nabii, ametabiri na nini. Siku nikamwona kwenye TV anasema alimwambia mwenyekiti Mbowe, si jambo gani, jambo gani. Nataka niwaambie Lema ni kijana wangu wa kiroho, hana unabii wote aliyoutabiri, ila mimi ndiye niliyetoa unabii wa mambo yote ambayo Chadema watayapata. Mara ya kwanza nilimwambia Mheshimiwa Mbowe ni shahidi, 2017 ni shahidi, mwezi wa 11 yeye ni shahidi. Amen. Nikamwambia tena na tena na tena kutekeleza. Mungu alikuwa ananitumia kwa viwango vingine. Baadaye ndipo Lema aliponipigia simu, nataka kujua Mungu wangu anasema na nani? Akasema yeye atanisaidia. Yeye akizungumza unabii wangu utafika kwa watu mbalimbali kwa haraka. Nikawa nikipata unabii kwa habari ya kiongozi wa taifa, wa siasa, wa nini, namwambia Lema, Bwana amesema na mimi 1 2 3. Asisimame akadanganya watu kwamba Lema ni nani nabii. La hasha. Na akitaka kujilazimisha kuwa nabii haitawezekana. Kwa nini? Lema namfananisha na mganga wa kienyeji. Katika Biblia kuna majira hata waganga wa kienyeji Mungu aliwatumia ili kusudi la Mungu liende, na mwisho wa siku walifikia pabaya. Yote 9:10. Nimesikitishwa na ahadi ambayo Lema amemwahidi nabii mkuu, akawaahidi wananchi wanao wenye akili pungufu kama za kwake kwamba ataanza kudili na nani? Kudili na nabii mkuu. Nataka nimwambie kwamba yeye ni mwanasiasa, sisi ni watu wa Mungu. Ni vitu viwili, yeye ni mwanasiasa, mwana siasa, na sisi ni wana wa Mungu, vitu viwili tofauti. Kwa sababu hiyo leo ninatangaza mambo yafuatayo. Lema lazima mjue amekuja Tanzania ili kuleta chokochoko, ili kuharibu amani ya nchi hii. Ndo sababu imemfanya aje hapa. Watoto wake pamoja na yeye tayari ana uraia wa nchi mbili tofauti. Na nimemsikia akizungumza akasema kwamba amekuja kwa kuangalia, kuchungulia. Mtu anayechungulia si mtu mzuri. Bodaboda amewatukana kwamba amelaniwa, kazi yao imelaniwa. Swali niulize, kwa miaka 15 wakati akiwa ni mbunge wa Arusha mjini, bodaboda sikuwepo? Jibu zilikuwepo. Namba 2, wakati akiwa mbunge wa jimbo Arusha mjini, akina mama wa vikoba hawakuwepo? Jibu ni kwamba akina mama wa vikoba walikuwepo. Na Watanzania nataka niwajue, niwaambie hivi, Mungu ameamua kumruhusu Lema kuja hapa Tanzania, hapa Arusha, ili ujinga uliomo ndani yake muweze kuuona, ile roho yake ya uharibifu, yasokupenda maendeleo na mafanikio ya Tanzania muweze kuiona. Sijawahi kuona wanasaidiwa watu wa nyumbani kwako, alafu unakuja nakwambia hivi, Lema na kuelekea Anaenda kubweka kama mbwa. Wo, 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 wo. Sababu akili yake imeshakuwa nyepesi kama tishu. Namwomba nabii mkuu Mheshimiwa Geordavie asije akamjibu chochote Lema. Nitamjibu mimi na watu wengine tutamjibu, sababu nabii mkuu ana level ya juu sana. Kwa hiyo level ya nabii mkuu Lema hawezi kuisogelea. Hata mimi kama mtoto wa nabii mkuu, Lema hawezi kusogea level yangu. Mimi namwangalia namna hii kama nyani tu. Naelewa? Namwangalia kama nyani tu. Na ujana pia lazima mjue ajenda wanasiasa wanaokwenda nje ya nchi wanaenda kutengeneza kuwa milango ya kuingiza mambo ya ushoga hapa Tanzania. Na ndio maana hata ile ongea ya Lema imebadilika. Yes man, man. Kauli kama zile wanaongea mashoga. I'm telling you. Nazungumza kwa kuwa ni nabii na ni mchungaji wa taifa. Kauli, hakuna shoga mwanaume anaongea sauti kafu kama ya kwangu. Yes man, yes yes man. Sasa angalia kwa sasa wangu, alafu anajipinda, anakunja na vidole. Yes man. Yes man. Tayari kuna chembe chembe za kuharibika.